Inawezekana sasa ni rasmi yale makali ya Diamond Platnumz ambayo hayajaonekana katika miaka ya hivi karibuni yanaweza kawa yanarejea tena. Kismati, bahati na nguvu alionayo, uwezo mkubwa wa ushawishi, lakini nafasi kubwa ya kuwafanya watu wampigie kula, yawezekana unarudi kwa kasi kubwa sana. Mfululizo sasa amekuwa akishinda tuzo mbalimbali zenye ukubwa wake duniani na usiku wa kuamkia leo, lakini pia ameshinda tuzo ambayo kiuhalisia ni heshima kubwa sana kwa taifa la Tanzania na muziki wetu kwa ujumla. Diamond Platnumz ameibuka kuwa mshindi kwenye tuzo za MTV EMA ambako kuwa pia amekuwa ni tuzo ambazo alikuwa akishindanishwa na wasanii kibao kutoka Afrika. Na Diamond Platnumz ameshinda tuzo hiyo akiwa ni katika kipengele cha Best African Act, kwa maana ya msanii bora wa Afrika local content. Na hii imekuwa ni ishara mojawapo ya neema ambayo inazidi kumiminika ndani ya WCB Wasafi, huku pia Simba akiwa ni msanii wa kwanza kutoka Afrika kushinda hizi tuzo kwa mara tatu. Ikumbukwe alishawahi kushinda tuzo hizi mara mbili kwa usiku mmoja ambazo ni Best African Act and Best Worldwide Act India and Africa ambayo ilikuwa ni 2015. So historia inajirudia tena kutoka 2015 ambako Diamond Platnumz alikuwa wa moto wa moto kweli aliposhinda tuzo mbili za namna hii. Safari hii anarejea tena akiwa ameshinda tuzo hiyo tena kama the Best African Act akiwapiga chini msanii kama Asake kutoka Nigeria, Burna Boy kutoka Nigeria, Libianca kutoka Cameroon, lakini kuna Tyler ICU kutoka South Africa, na yeye aliyeibuka mshindi ni kutoka Tanzania ambaye ni Chibu Dangote, Simba la Masimba Dangote. Mpaka sasa kama kawaida yake hajaandika chochote kuhusiana na tuzo hizo, lakini kwenye hizi tuzo za MTV EMA Paris, Diamond Platnumz anaungana na wasanii kibao duniani ambao wameshinda tuzo hii, akiwemo Chris Brown mwenyewe ambaye pia amekuwa ni Best R&B at the 2023 ambako yeye ameshinda hiyo tuzo, na alichokiandika Chris Brown ni kwamba sasa anaendelea kuvuka mipaka, acha watu wazungumze kwa sababu si kitu kidogo, na muziki wake unazidi kuvuka mipaka. Vivyo hivyo kwa upande wa Diamond Platnumz imekuwa ni neema na ni ishara njema sana, si kwa upande wake peke yake, bali kwa taifa kwa ujumla. Watu kibao wamempongeza, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, salamu zake nitakuja nazo muda si mrefu. Endelea kuwa nasi. Hii ni Hatua TV. Congratulations to Diamond Platnumz, hongera sana, lakini pia hongera kwa timu nzima ya WCB kwa sababu wao ndio wanamfanya mwamba anazidi kung'aa na kupambana kila uchao kuhakikisha anawapatia kitu ambacho Tanzania na dunia kwa ujumla inakihitaji. Ile imani walioiweka ndani yake, aliyoiweka juu yake, basi anawahakikishia kwamba hawakukosea na iko mikono salama. Maoni yako ni muhimu zaidi, lakini pongezi itakuwa muhimu kupita yote. Acha chini hapo kwenye ulimwengu wa comment na usisahau kusubscribe. Hii ni Hatua TV with you everywhere.